Bwana sasa anakafunga, bro.
Yeah.
Dem wa Facebook saizi. Anakafunga, ako na show yake inaitwa Umbea, mnaiwatch kila Wednesday.
Asikuwa dema TikTok.
So anafanya vizuri, anaendelea. So unajua akishafika mahali anajisimamia, unachukua mwingine tena. Tena probably this mwaka ikiisha, akina Katelo atakuwa place fulani, utachukua mwingine next year hivyo.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Oga Obinna hivi sasa amejitokeza na kuweza kusurprise Dem wa Facebook ambapo ameweza kumiminia sifa tele, na hii ni baada ya kuwa na speculations nyingi kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook hawapo pamoja kwa sababu hawafanyi kazi pamoja, na wengine wakaspeculate kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook eti wamekosana, ndiposa waliacha kufanya kazi pamoja, na ni kitu ambacho Oga Obinna ameenda mbele na kuweza kukitupilia mbali na kushower Dem wa Facebook with lots of love, ambapo alisema kwamba the reason why alistop kuwork pamoja na Dem wa Facebook ni kwa sababu aliona Dem wa Facebook amefika to a point ambapo anaweza kujitegemea, kujisimamia as a brand, na pia amefika that point ambapo pia naye anaweza kuweza kuuplift other people talents pale. Na aliweza kusema haya kwenye interview ambapo alisema kwamba he is so proud of Dem wa Facebook, ambapo mahali ambapo amefika anajisimamia as a content creator, anapata magigs, anapata ma brand influential deals pale, na pia anafanya vyema kabisa. Na pia akasema kwamba Dem wa Facebook hivi sasa yuko na show yake ambayo inaitwa Ombea Show ambayo inafanya vyema kabisa, na akaweza kusema kwamba hii show ya kwake ya Ombea huwa anaifuatilia vyema kabisa, na aliyasema haya na kusema kwamba eti the reason why alistop ku work together na Dem wa Facebook ni kwa sababu aliamua kuweza kusupport other people talents. Na mkikumbuka vyema kabisa, that is few months ago akiwa pale Kisumu aliweza kusema kwamba anataka kuuplift other two ladies and other people kuweza kunurture talent za kwao, na hii ni kwa sababu Oga Obinna aliweza kufanya Dem wa Facebook akawa productive, so he wanted to uplift other people's talent. Na hii sentiment za kwake zilikuwa misquoted pale ambapo wengi walienda mbele na kuanza kusema kwamba Oga Obinna anajaribu kumreplace Dem wa Facebook, anataka kumneglect Dem wa Facebook, na chenye ambacho alikuwa anafanya pale ni utu wa kuweza kusaidia watu wengine, kwa sababu alikuwa already ashainua Dem wa Facebook, amekuwa household name, ikawa kwamba everyone want to associate with Dem wa Facebook. Na mkikumbuka vyema kabisa, baada ya kuwork pamoja na Oga Obinna, Dem wa Facebook alianza kupata hata TV shows, akawa featured pale kwa Mshamba. Hivi sasa yuko pale kwa Kamam ambayo ni pale kwenye YouTube channel yake Butita, na inafanya vyema kabisa. Na kama hujatazama tafadhali uende pale uweze kuwatch uone jinsi ambavyo Dem wa Facebook anafanya vyema kabisa pale. Na akasema kwamba ye hutazama sana Ombea Show ya Dem wa Facebook kwa sababu humfurahisha sana. Na pia aliweza kusema the reason pia aliweza kustop kuwork pamoja na Dem wa Facebook ni kwa sababu aliamua kuinua talanta zingine kama Katelo hivi sasa. Kama mnakumbuka vyema kabisa, Katelo ni talented guy, na unaweza kubaliana nami kwamba pale kwenye Riba ye upiga vipoa kabisa kuwa na Obinna pale, na pia akaweza kumlete Kabuda, akalete Kamau, akalete Pamela Island. So unapata ameinua talanta za watu wengine na pia kurecruit other peoples kuwa na kazi pale. Wacha tuweze kumsikiza kidogo.
Last year. Si this year, this year nimechukua watu wengine, this year nimechukua Katelo, nimechukua Pamela, nimechukua Kabuda.
Wanauliza. Na.
There's some things I'm doing, nani mwingine?
Kamau.
Kamau. So last year it was one person. Last year nilikuwa natembea na mtu mmoja, nilikuwa namjenga nini, tukajengana. Then this year sasa nimechukua tena wengine. Alishafika boy, sasa anakafunga bro.
Ah.
Dema Facebook saizi. Anakafunga, ako na show yake inaitwa Umbea, mnaiwatch kila Wednesday.
Asikuwe demu ya TikTok.
So anafanya vizuri, anaendelea. So unajua akishafika mahali anajisimamia, unachukua mwingine tena. Tena probably this mwaka ikiisha, akina Katelo atakuwa place fulani, utachukua mwingine next year, hivyo hivyo ndo najengana, lakini ukikwama place moja.
Ushaijenga mtu alafu baadaye akakugeuka maybe
Wengi sana. Wengi, time will reveal. Wengi sana. That is the order of the day. Yeah.
Ah, okay. Haya. Wadau, kama jinsi ambavyo umesikia hapo hivyo, Oga Obinna anasema kwamba yeye aliweza kustop kuwork pamoja na Dem wa Facebook kwa sababu alikuwa shamjenga pale, wamejengana. Na mkikumbuka vyema kabisa, that is last year ambapo Oga Obinna na Dem wa Facebook walikuwa wakipiga kazi pamoja pale kwenye weekly show, na pia wakawa wamepiga projects kadha wa kadha kama Nampost na Forever, na ni nyimbo ambazo zilifanya vyema kabisa, ziliweza ku accumulate of millions views pale. Na baada ya kushikana na Oga Obinna, tunaweza sema kwamba Oga Obinna aliweza kumsaidia sana sana Dem wa Facebook, ambapo mkikumbuka vyema kabisa gari ambalo Dem wa Facebook ambalo ako nalo hivi sasa aliweza kuzawadiwa na Oga Obinna, ambapo Oga Obinna aliona kwamba alikuwa anatumia do mingi sana na pia ana spend time mob kuweza kufika pale kazi, na pia akaona kwamba alikuwa anachelewa, maybe anafaa toke kwenye wiki show aende akapige gigs za kwake, so ikabidi Oga Obinna kumbuyia gari pale kuweza kurahisisha hii story ya kuondoa transport challenges pale. Na pia kuwork pamoja na Oga Obinna kuliweza kufungulia Dem wa Facebook milango, na tukaona kwamba hivi sasa Dem wa Facebook anapiga gigs mbaya sana, na pia anapata masadari brand deals motomoto, na zimemwezesha yeye kuweza kusomesha masiblings wa kwake, na pia kuwork together na Oga Obinna kulimwezesha Dem wa Facebook kuweza kuwajengea wazazi wake nyumba ya kifahari pale kwao manyumbani. So kuwork together na Oga Obinna kuliweza kumsaidia Dem wa Facebook na pia kukamsaidia Oga Obinna kufika ambapo mahali wamefika, yaani waliweza kujengana pale. So hakuna jinsi ambavyo Oga Obinna na Dem wa Facebook wanaweza chukiana pale, na mkikumbuka vyema kabisa kuna interview ambayo Dem wa Facebook aliweza kuifanya pale kwenye SPM Buzz, ambapo aliweza kusema kwamba yeye na Oga Obinna wako pamoja na huwa anaongea mara kwa mara, so hakuna kinyongo ambayo iko kati yao. Na pia the same issue iliweza kuongelelewa na Oga Obinna pale kwenye interview, ambapo pia alisema ye hana ubaya wowote na Dem wa Facebook, na akasema kwamba yeye akiwa ready wanaweza piga content yoyote, ambapo pia Dem wa Facebook alichangia na kusema kwamba wakati ambapo Oga Obinna atakumuita ama kumuhitaji kwamba wanafaa kupiga shughuli yoyote hapo, yeye ataweza kufika pale kwa sababu yale ambayo amemtendea amemfanyia ni ya kishua pale, na kufanya pale ambapo amefika ni kwa sababu ya kwake. Guys, what's your comments about this? Na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali bonyeza kidude hapo cha subscribe na usininyime notification, ndiposa nikiwachilia video unakuwa wa kwanza kuitazama pale.